Billnass alizaliwa Aprili 11 mwaka 1993. Mpaka sasa hivi Billnass ana umri wa miaka 27. Alizaliwa Tanga, Tanzania, na majina ambayo amepewa na wazazi wake, mtu mzima Billnass Bill Nenga, wengi wakimfahamu kama Mafioso. Amepewa majina na wazazi kama William Nicolaus Limo, lakini baada ya kukua na kuweza kujitambua, mtu mzima Billnass alianza kujiita Billnass ili kuweza kupata kiki nzuri ya kuweza kutafuta ugali. Billnass alitoka na nyimbo yake mwaka 2014 ambayo ilikuwa inafahamika kama Ra, akiwa amesainiwa chini ya record label ya mtu mzima TID Top in Dar es Salaam, record label ambayo inafahamika kama Brother ENT. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu kutoka kwa Billnass, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na bahati ya kushikwa mkono na watu wakubwa ambao wana nafasi kubwa katika industry. Ambacho inabidi ukifahamu baada ya mtu mzima Billnass Bill Nenga kuwa amesainiwa katika record label ya mtu mzima TID Top in Dar, aliweza kutoa ngoma kadhaa, lakini baadaye alijiondoa katika record label hiyo na kuanza kufanya kazi na record label ya LFLG ambayo iko chini ya mtu mzima Mchafu Chakoma pamoja na mtu mzima Petit Man wa Kuache. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu mpaka this time around, mtu mzima Billnass kwenye maisha yake ya kimuziki ameshafanikiwa kufanya collab na watu tofauti tofauti akiwemo Nandy, Marioo, Roma, Mwana FA na wasanii wengi tofauti tofauti akiwemo Country Boy, Young Killer na wasanii wengi wakubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Licha ya kwamba Billnass ametajwa hivi karibuni kuweza kuoana na mwanadada Nandy, ambapo Nandy mwenyewe majina ambayo amepewa na wazazi anafahamika kama Faustina Charles Mfinanga. Nandy alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1992. Kwa hiyo kwa umri this time around mtu mzima Nandy anaweza kawa na umri wa miaka kama 28 hivi. Kwa hiyo amemzidi mtu mzima Billnass. Nandy amezaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1992, lakini Billnass amezaliwa tarehe 11 Aprili mwaka 1993. Kwa hiyo kuna kaumri ambako Nandy ameweza kumzidi mtu mzima Bill Nenga, Bill Nandy, wengi wakipenda kumuita Mafioso. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya marehemu Ruge kuwa amefariki, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatajwa kuja kumuoa Nandy, Billnass ameweza kujitokeza kama mtu ambaye ametajwa kuja kumuoa mtu mzima Nandy. Sasa kabla sijakufikisha kwenye barua ambayo Billnass aliweza kuiandika kwenda kuomba posa kwa wazazi wake, I mean kwenda kutuma barua ya kuomba aweze kumuoa Nandy nyumbani kwao, nataka nikusogeze na ngoma mbili ambazo wameshabahatika kuzifanya Nandy pamoja na Billnass. Na ngoma hizo zimeweza kufanya vizuri kabisa katika YouTube na katika digital platform tofauti tofauti. Moja kati ya ngoma ambayo Billnass pamoja na Nandy waliweza kuitoa ni ngoma ambayo inafahamika kama Bugana. Bugana imepata viewers 2,800,000. Imepanda mwaka mmoja uliopita katika YouTube channel ya mtu mzima Billnass ambayo ina subscribers 129,000, lakini imepata likes 25,000, dislike 1,400. Imepanda mwaka mmoja uliopita katika YouTube channel ya mtu mzima Billnass Bill Nenga. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba Nandy pia na Billnass mwezi mmoja uliopita waliweza kushirikiana katika ngoma ambayo inafahamika kama Do Me. Ngoma hiyo imetazama na watu milioni 2 mpaka nazama mitamboni, lakini imepata likes 31,000 na dislike 1,400. Nandy chaneli yake ina subscribers 605,000, kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo amemzidi Billnass subscribers, lakini ni kawaida sana kwenye game kuzidiwa subscribers na wanawake. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe pia ni kwamba mtu mzima Billnass Bill Nenga, kuna barua ambayo imesambaa sana siku kadhaa zilizopita katika mitandao ya kijamii ikidaiwa ni barua ambayo aliandika mtu mzima Billnass. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho, nataka nikusogeze na hii barua ambayo aliandika mtu mzima Billnass kwenda kwenye familia ya Nandy au Faustina Charles Mfinanga na kusogeza nayo this time around. Barua hii imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 12 na imeandikwa na William Limo aka Billnass tarehe 7 mwezi wa 12 2020, na imeandikwa kwa familia ya mzee Charles Mfinanga Mlandizi mkoani Pwani. Yahusu kutangaza nia ya kumposa binti yako. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni William Nicolaus Limo. Kazi yangu ni mziki. Nilianza kuingia kwenye muziki miaka kadhaa nyuma na wimbo wa Raha, mpaka sasa ninadeka.
Ngoma zangu kama kawa zinafanya vizuri kwenye chati mbalimbali. Nina elimu ya procurement and supply management niliyoipata pale CBE degree. Pia mimi ni mfanyabiashara wa magari ambaye nayaagiza kutoka Japan. Akaunti yangu ya benki ina milioni 600. Naambatanisha na bank statement yote hii kuwathibitishia kuwa simchuni mtoto wenu kama wambea wanavyosemaga. Mimi William Lyimo aka Billnass, mtoto wa wachamungu kwa baba na mama. Nimemwagiza na kumuomba mchafu Chakoma kama mshenga wangu kufikisha ombi la kumposa binti yako Nandela. Nimevutiwa na kupendezwa na mtoto wako Faustina Chazi Mfinanga. Ninaomba unipatie awe mke wangu wa ndoa. Kulingana na imani yetu ya Kikristo, nimeridhika na tabia zake kutokana na malezi bora uliomlea. Kwa uzuri zaidi anajua kupika, kufua na kutunza pesa. Ninaomba mzee wangu unikabidhi awe mke wangu wa ndoa. Nasubiri kutoka kwako. Kwani kanuni na taratibu za kidini, kimila zimeweza kutimizwa kama utanikubalia. Natanguliza shukrani zangu za dhati kwako kabisa. Ni mimi William Lyimo. Hiyo ndio barua ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba ni barua ambayo imechorwa kwa mkono wa mtu mzima Billnass, Bill Nandi, Bill Nenga, wengi wakipenda kumuita mafioso pia. Sasa kikubwa mtu mzima Billnass, Bill Nenga akibahatika kumuoa mtu mzima Nandy, itakuwa moja kati ya couples ambazo zimeweza kutisha kinoma noma, couples za mastaa ambazo zimeweza kutisha kinoma noma, kutokana kwamba tumewahi kuwaona mastaa wengi wakioana lakini ndoa zao zimekuwa hazidumu muda mrefu. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea mtazamaji wangu, nategemea utaweza kuniondosha maoni kwenye comment section, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe itakuwa moja kati ya watu ambao mmetishia kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu, utaona yanabadilika rangi, yanatoka kuwa red mpaka yanakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushakuwa member wa familia ya Elly Media na utakuwa ukipata updates zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa kila siku. Na ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu, utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na tutakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Kikubwa ukisha comment kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, lakini usisahau kulike na kushare kazi zetu. Hivyo hivyo tumekuwa tukipokea maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti kama Isaac Esau, akiwemo Frank Francis, Kevin Charles, watu wengi ambao wamekuwa wakitutumia maoni yenu, tumekuwa tukiyasoma na tunayazingatia kabisa. Shout nyingi kwenda kwa Susanna Robert, shout nyingi kwenda kwa mtu mzima Leo Kagusu, ni watu ambao wamekuwa wakitusupport sana since day one. Sasa usisahau kuniondosha maana kwenye comment section, lakini ku like, share na kusubscribe utakuwa umeumiza kinoma noma. Boom.